Rotich wa humu nchini ameandikisha historia baada ya kushinda makala ya mwaka huu ya mbio za marathoni za jijini Paris za kuvunja rekodi ya mbio hizo. Mwanariadha huyo alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 21 na kupunguza rekodi iliyowekwa na Kenenisa Bekele mwaka 2014 kwa zaidi ya dakika moja.
Rotich aliandikisha matokeo mazuri katika mbio zake za 14 za marathoni na kuvunja rekodi ya awali kwa dakika moja. Hailmariam Kiros wa Ethiopia na Mkenya Hilary Kipsambu walimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Taji ya kina dada ilichukuliwa na Tigist Mamuye wa Ethiopia. Mbio hizo za marathoni za jijini Paris ambazo ziliwashirikisha washiriki 60,000 awali zilikuwa zimepangwa kuandaliwa mwezi Aprili mwaka huu, lakini zikaahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Lydia Simiyu wa humu nchini alitawazwa bingwa wa makala ya mwaka huu ya mbio za marathoni za Cape Town baada ya kumaliza mbio hizo kwa saa 2 dakika 25 sekunde 41. Mwenzake Lucy Karimi alimaliza wa pili kwa saa 2 dakika 25 na sekunde 40 53 na sekunde 53 sekunde 16 mbele ya Haimarin Teferi wa Ethiopia aliyemaliza watatu. Kwingineko, mwanariadha Angela Tanui aliibuka mshindi katika makala ya mwaka huu ya mbio za Amsterdam baada ya kumaliza mbio hizo kwa rekodi mpya ya mbio hizo ya saa 2 dakika 17 na sekunde 57. Tanui alisema kuwa ushindi huo ni heshima ya mwanariadha Agnes Tirop ambaye aliuawa mapema juma hili huko Iten. Mwenzake Maureen Chepkemoi alimaliza wa pili mbele ya Haven Hailu wa Ethiopia. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.